Paroko parokia Segerea, Baba Paroko parokia ya Makoka, Baba Shemasi, wapendwa watawa, ndugu viongozi wa kamati tendaji, ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Mimi leo la kwangu ni shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia leo kusanyika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kigango rasmi ambao umeongozwa na Mhashamu Baba Askofu. Tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya tukio hili kubwa. Pili, namshukuru Baba Askofu Mkuu ambaye yeye ndiyo alitamka rasmi kwamba eneo hili liweze kuwa kigango. Eneo hili lina historia kidogo ya utata utata hapo katikati, lakini kumbe utata huo ndio hatimaye umepelekea kuwa leo kigango. Maana yake parokia tulinunua eneo hapa kwa ajili ya kujenga shule, lakini hatukuweza kufanya hivyo. Mwaka 2022 tukaanzia hapa matembezi ya Ekaristi. Baba Askofu Msomba ndio aliongoza na hayo ndio akaibua yote haya mpaka leo tunakuwa kigango. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama alivyoongea mwenyekiti wa Makoka, ukweli ni kwamba ni muujiza, kwa sababu hakuna mtu alitegemea kwamba leo tungekuwa na kigango hapa. Parokia Segerea tulikuwa tunataka kujenga shule, watu tunaanza kujenga tukaona eneo ni dogo, ikabidi tuache. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa amependa litumike kwa ajili nyingine. Tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Lakini pia napenda nimshukuru baba paroko wa parokia Segerea kwa kweli, kwa jinsi ambavyo ameendesha mchakato wote tangu ilipotangazwa kwamba hapa inakuwa ni kigango. Baba amefanya mambo mengi, amefuatilia sana, na wana kigango husika wengine walikuwa na shauku kubwa sana. Baba alisema ndani ya mwaka mmoja kigango kianzishwe, lakini mwaka ukapita kigango bado hakijaanzishwa. Lakini baba alikuwa anafuatilia mara kwa mara kwa baba askofu mkuu, lakini hatimaye tunashukuru kwamba juhudi zake zimezaa matunda na leo kigango kimezinduliwa rasmi. Lakini sio hilo tu, tunamshukuru pia kwa maono, lakini pia na ukarimu wake, jinsi ambavyo tumeweza kuchangia kupitia Wanasegerea. Tunazo mali za kutosha, tunalo kanisa la kuanzia, kuna kiwanja kingine kinanunuliwa, tumebakiza pesa kiasi kidogo, ili basi kama kigango waweze kuanza katika eneo ambalo ni la ukubwa wa kutosha kwa ajili ya kuweka miundombinu ya kutosha kwa ajili ya kigango. Lakini tunataraji kwamba kigango hiki hakitakaa muda mrefu kama kigango. Tunatarajia baada ya muda mfupi sana kinaweza kutangazwa kuwa ni parokia. Kwa hiyo tunamshukuru sana baba paroko kwa ajili ya hilo. Lakini napenda pia kumshukuru kamati ya ujenzi, kuishukuru kamati ya ujenzi ya parokia Roho Mtakatifu Segerea. Hii structure hapa mnayoiona imejengwa ndani ya wiki mbili. Ndani ya wiki mbili kazi hii mnayoiona hapa imekamilishwa. Kipekee tunamshukuru Engineer Kalokola ambaye alikuwa anasimamia hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba tarehe ya leo tunaweza tukaketi mahala hapa na tukashiriki adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo kamati ya ujenzi tunawashukuru sana, tunawapongeza kwa kazi nzuri. Mungu awabariki. Na mwisho, lakini sio kwa umuhimu, sisi kama Wanasegerea tunajua kigango bado tuko na nyinyi, nyinyi na watoto wetu. Kwa hiyo niseme kwamba tuko pamoja katika hatua zote ambazo mtakuwa mnapiga, kwa maana ya kuwaunga mkono ili hatimaye na ninyi muweze kusimama wenyewe kama parokia. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono kwa majukumu mbalimbali ya kuwezesha kukamilisha miundombinu, lakini pia na majukumu mengine ili hatimaye muweze kusimama kama kigango. Na napenda niwashukuru wanaparokia Segerea wachache ambao wamekuja kwa uwakilishi kuja kushiriki adhimisho hili la misa takatifu, lakini pia kwa michango yao ya kuchangia kigango. Asanteni sana wawakilishi toka parokia Segerea na Mungu awabariki. Na mwisho basi mimi niseme kwamba tunaombea kwa Mwenyezi Mungu baraka na neema kwa ajili ya kigango hiki kiweze kwenda vizuri na hatimaye kiweze kufikia hadhi ya parokia. Basi tuweze kuwa tunapambana kule Segerea na Kisukuru kwenye michango mbalimbali, tegemeza jimbo na kadhalika. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.